Wapendwa wangu, karibu sana kwenye chuo, darasa letu la chuo cha Biblia, ambapo somo hili linaletwa na mtumishi mwenzako Askofu Dr. Fredrick Simon hapa Dar es Salaam, Tanzania. Tumekuwa na mtiririko wa kujifunza kitabu cha Danieli na leo tunaingia sura ya 7. Sura ya 7. Katika sura hii ya 7 tunaona sasa mambo mengine mazito kama yale tuliyoyaona katika sura ya pili. Katika sura ya 7 tunaona maono ya Daniel kuhusu wanyama wanne. Maono ya Daniel kuhusu wanyama wanne. Na kama nilivyokuambia, sura hii ya 7 inakuja tofauti kwa maelezo, lakini tafsiri ni kama ile ile sura ya pili. Tafsiri ya sura ya pili na tafsiri ya sura ya 7 ni ile ile moja. Sura ya pili ni ndoto ya Nebukadreza, sura ya 7 ni maono ya Danieli ambayo Danieli aliona wanyama wale wanne. Na Biblia inatuambia sura ya 7. Sasa nitaenda kwa kurukaruka, sababu kama tulivyoona sura ya pili ilikuwa na vipengele 6 na hata hii itakuwa na vipengele 6 vile vile. Aha. Tuanzie mstari wa pili na watatu. Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama hizo pepo nne za mbingu zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Juu ya bahari kubwa. Bahari inatafsiriwa kiunabii ni nchi za mataifa, yaani sio Israeli. Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini. Wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Maana yake nini? Tafsiri ya hao wanyama wanne kutoka baharini tunaiona katika mstari wa 17. Biblia inasema wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne waliotokea duniani. Tunaposoma waliotokea duniani, uelewe ni katika nchi za mataifa, sio katika taifa la Israeli. Hao wanyama wanne waliotokea duniani ni nje na Israeli, ni katika nchi za mataifa, watu wa mataifa. Sasa twende tuangalie mnyama wa kwanza, mstari wa 4. Wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai. Kama unaandika unaweza kusema simba mwenye mabawa ya tai. Biblia inasema ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Kwa hiyo huyu na wale wafalme, labda nieleze vizuri, wale wafalme wanatajwa kwamba ni wafalme, lakini waliwakilisha dola zao, waliwakilisha dola. Kwa hiyo simba mwenye mabawa ya tai hapa tunaona ni mfalme Nebukadreza. Mfalme Nebukadreza ndiye aliyemiliki juu ya Babeli. Kwa hiyo Babeli ambayo ilitawaliwa na Nebukadreza ndiyo ilikuwa na moyo wa kibinadamu, sababu hapa unaona katika ule mstari wa 4 anasema hata mabawa yake akafutuka manyoya, akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu ya kwa miguu yake kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu. Kwa nini Biblia inasema Nebukadreza alipewa moyo wa kibinadamu? Ni kwa sababu alipowakamata Wayahudi na kuwapeleka utumwani Babeli, aliwaruhusu waendelee kumwabudu Mungu wao. Hiyo ni roho ya kibinadamu. Lakini aliwaruhusu waendelee kumiliki mali. Watu walifika kule Babeli wakanunua nyumba, wakafanya vitu vya maendeleo vikubwa tu, na ndio maana hata walipotangaziwa kurudi kwao, wengine walikataa kurudi kwa sababu waliona wameshafanikiwa katika Babeli. Kwa hiyo ule ni moyo wa kibinadamu aliokuwa nao Nebukadreza. Nebukadreza aliyetawala Babeli, leo hii nchi ya Babeli au dola ya Babeli leo ni nchi inayoitwa Iraki.
Nchi ya Iraki ina majina mengi katika Biblia. Mara utakuta inaitwa Mesopotamia katika Biblia, mara utakuta inaitwa Uru wa Ukaldayo katika Biblia, mahali pengine ndio Babeli, mahali pengine inaitwa Shinari, lakini ndio hiyo hiyo ambayo leo inaitwa ni nchi ya Iraki. Haleluya! Mnyama wa pili ambaye tunamuona hapa ni katika mstari wa 5. Natazama mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye alikuwa upande mmoja na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwa kinywani mwake, katika meno yake. Wakamwambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama tele. Maana yake hii ni dola ya Umedi na Uajemi. Ilikuwa ni dubu aliyekuwa na mbavu tatu kinywani. Dubu aliyekuwa na mbavu tatu kinywani ni Umedi na Uajemi. Dubu aliyekuwa na mbavu tatu kinywani ni Umedi na Uajemi. Ndio ile ambayo nimeizungumzia katika sura kuanzia sura ya 5 mpaka ya 6, nimekuwa nikizungumzia Umedi na Uajemi, maana ndiyo iliyoangusha dola ya Babeli. Na katika Umedi na Uajemi akatawala Dario Mmedi, akatawala na Koreshi Mwajemi. Kwa hiyo ilikuwa ni kama muungano, ni kama hivi tunavyosema Tanganyika na Zanzibar tunajiunga pamoja tunapata Tanzania, na ndio maana inaitwa ni mikono miwili katika ndoto ya Nebukadreza inaitwa ni mikono miwili. Kwa hiyo ile mikono miwili ambayo inatajwa, ambayo ilikuwa ni mikono miwili ya fedha, kifua na mikono ya fedha ilikuwa imeshikana, mikono miwili imeshikana kwenye kifua, ikimaanisha ni falme mbili, watawala wawili, wafalme wawili ambao wameungana pamoja na kutengeneza dola yao yenye nguvu ambayo ilitawaliwa na Dario na Koreshi. Na leo hii hii dola inayoitwa Umedi na Uajemi leo hii ndio hii tunayoita nchi ya Irani. Iran nafikiri ndio kule kwa Imam Khomeini. Okay, mnaelewa wengine zaidi. Lakini mnyama wa tatu sasa, mnyama wa tatu twende tukaangalie mstari wa 6. Kisha nikatazama na kumbe mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege. Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka. Sasa huyu ni mfalme wa tatu sasa aliyeinuka na akaangusha Umedi na Uajemi. Huyu mfalme aliitwa Iskanda Mkuu, kwa Kiingereza wamezoea kumuita Alexander the Great. Huyu ndiye aliyekuwa mfalme machachari katika ufalme wa Uyunani au Ugiriki. Uyunani, Ugiriki bado ni neno moja. Huyu Alexander the Great au Iskanda Mkuu alifanikiwa kuiangusha Umedi na Uajemi na akaitawala dunia, kaitawala kwa uwezo mkubwa, maana alipiga vita mpaka anauliza ni kina nani bado, anamwambia tayari, anakaa chini anaanza kulia. Hivi vichwa vinne vinavyotajwa ni majemedari wake wanne waliomsaidia katika mapambano ya vita, majemedari wake wanne. Na hawa majemedari wanne, baada ya mfalme huyu Iskanda Mkuu kufa, waliigawana ile dola katika maeneo manne, ndio yanaitwa mabawa manne, yaani ni sehemu nne za dola ilivyogawanyika baada ya kifo cha Iskanda Mkuu au Alexander the Great. Hivi sasa nchi ile inaendelea kuitwa ni nchi ya Ugiriki. Fikiri ndio hiyo Uyunani, pia ndio Ugiriki, Greece. Nafikiri wengi mnaelewa kitu cha namna ile. Na huyu kijana alikufa bado kijana mdogo, alikufa akiwa na umri wa miaka 32, maana alitawala kama miaka 10 tu hivi, akaugua akafa.
Ujemedari wake ukawa umepotea. Majemedari wale wanne wakawa wamegawana taifa, ndio ile vichwa vinne na mabawa manne. Hiyo ni kipengele cha nne. Kipengele cha tano ndipo tunaona ule mstari wa 7. Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, natazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza. Naye alikuwa na pembe 10. Naye alikuwa na pembe 10. Ehe. Kama unaandika andika, ni mnyama asiyeelezeka. Kwa hiyo ni kipengele cha tano hiki, mnyama asiyeelezeka mwenye pembe 10. Mwenye pembe 10. Hii ni dola ya Rumi inayozungumziwa hapa. Hii ni dola ya Kirumi, na hizi pembe 10 zinazotajwa ni mataifa 10 ya Umoja wa Ulaya ambayo yatashikamana pamoja, na ndani ya huu umoja atakuja kutokea mpinga Kristo, Antichrist. Antichrist atatoka kwenye Umoja wa Ulaya, na nishaeleza sana kwenye sura ya pili habari za anguko la Rumi. Maanake katika Ufunuo 13 inaonekana kana kwamba ametiwa jeraha la mauti na jeraha lake likapona, katika ile sura 13 Ufunuo na mstari wa 4 na kuanzia wa 3 mpaka wa 5. Nasema na jeraha lake likapona, dunia yote kastaajabia ajabu ya mnyama yule. Hii Roman Empire ambaye ilionekana imekufa mwaka wa 476 baada ya Kristo, maana ndio dola iliyotawala miaka mingi tangu 63 kabla ya Kristo mpaka 476 baada ya Kristo. Ikaonekana kama imesambaratika, lakini kumbe inaendelea kujijenga. Siku za mwisho hizi tulizo nazo tayari wamejiunga umoja wao, tayari wamekuwa na umoja wao ambao ni European Union, umoja wa jumuiya ya Ulaya, na humo ndani ndimo anatarajiwa kutokea huyu anayeitwa mpinga Kristo. Kwa hiyo tunaposoma mnyama asiyeelezeka ni Rumi, pembe zile 10 zinazotajwa ni jumuiya ya Ulaya ambayo itakuwa imetokana na hayo mataifa 10. Na mstari wa 8, nikaziangalia sana pembe zake, natazama pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza ziling'olewa kabisa. Natazama katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Unaona? Kwa hiyo hapa tunaona pembe ndogo inazuka, pembe ndogo inayotajwa katika hizi pembe 10 ndio huyu ambaye anatajwa kwamba ni mpinga Kristo anayeinuka. Na anapoinuka mpinga Kristo, katika yale mataifa 10 yataangushwa mataifa matatu. Kwa hiyo mataifa 7 yataendelea kushikamana na yeye, na ndio watakaoendesha dhiki kuu. Mpinga Kristo akiinuka, mataifa matatu watajitoa kwenye ule umoja, na yatabaki mataifa 7, na yale mataifa 7 yatashikamana na mpinga Kristo kuendesha dhiki kuu. Lakini ngoja nikuonyeshe mstari wa 24. Mstari wa 24 anasema, na habari ya zile pembe 10 katika ufalme huo, wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu. Ndio hii ambayo nimekuambia kuna mataifa 10 ambayo yatatokana na jumuiya ya Ulaya, lakini akishainuka huyu pembe nyingine atakuwa tofauti na wale wengine na atashusha mataifa matatu.
Lakini tukiendelea kusoma tunaona kuna anayeitwa mzee wa siku. Mzee wa siku. Mzee wa siku naye atainuka. Huu ni utawala mwingine sasa ambao unamilikiwa na Yesu mwenyewe. Mzee wa siku. Mzee wa siku. Mstari wa 25 anasema naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, huyo ni mpinga Kristo, na atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, huyo ni mpinga Kristo, na ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Hizi inayohitajwa kwamba wakati maana yake mwaka mmoja, nyakati mbili maana yake ni miaka miwili, nusu wakati maana yake ni nusu ya mwaka, maana yake miezi 6. Kwa hiyo mpinga Kristo atapata nguvu sana kwa miaka 3 na miezi 6. Anasema lakini hukumu itawekwa, nao watamuondolea mamlaka na yake kuipoteza na kuiangamiza hata milele, na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu wa watakatifu wake aliye juu. Kumbe itafika mahali ambapo huyu mpinga Kristo mamlaka yake itaondoshwa na yeye, na ile mamlaka watapewa watakatifu wake aliye juu. Watakatifu wake aliye juu ni watu gani? Ni watu waliookoka na kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wao. Ufalme wake ni ufalme wa milele, na wote wenye mamlaka watamtumikia na kumtii. Huyu ni Yesu. Huu ndio mwisho wa jambo lile. Nami Danieli, fikra zangu zilinifadhaisha na uso wangu ulinibadilika, lakini naliliweka jambo hilo moyoni mwangu. Ile mzee wa siku ni mstari wa 22 ambapo inasema na hata kaja mzee wa siku. Kwa hiyo baada ya Yesu kuinuka atatawala dunia sasa. Ndio kile kipengele cha 6 ambapo tunasema ni mzee wa siku. Mzee wa siku katika ndoto ya Nebukadreza sura ya 2 ilikuwa ni jiwe ambalo halikuchongwa kwa mikono ya wanadamu. Hapa katika maono ya Danieli anatajwa kama mzee wa siku. Ni Yesu huyo ambaye atakuja naye ataweka ufalme wake duniani, ataweka dola yake hapa duniani na atatawala pamoja na watakatifu, akimwangusha mpinga Kristo na nabii wa uongo na watu wake, na atatawala pamoja na watakatifu wake kwa muda wa miaka 1000. Mimi nipende kutia moyo uliyeokoka, jipe nguvu, jitie moyo, wewe utamiliki pamoja na Kristo. Tena Biblia inasema tutawachunga kwa fimbo ya chuma, maana yake mamlaka yetu itakuwa ni ya nguvu sana. Nimemaliza sura ya 7 katika vipengele hivi 6 ambavyo nimevipitia. Labda nivipitie tena kwa haraka. Katika sura ya 2 tuliona kichwa cha dhahabu safi, lakini katika sura ya 7 tunaona ni simba mwenye mabawa ya tai. Katika sura ya 2 tuliona kifua na mikono ya fedha. Katika sura ya 7 tunaona ni dubu mwenye mbavu 3 kinywani. Katika sura ya 2 tuliona tumbo na mapaja ya shaba. Katika sura ya 7 tafsiri ile ile tuliona ni chui mwenye mabawa 4 na vichwa 4. Katika sura ya 2 tuliona miguu ya chuma ambayo iliwakilisha Rumi. Lakini katika sura ya 7 kwenye maono ya Daniel tunaona ni mnyama asiyeelezeka mwenye pembe 10. Katika sura ya 2 tuliona vidole 10 vya chuma kilichochanganyikana na udongo. Katika sura ya 7 ya Daniel ndio vile vidole 10 ambavyo vilionekana, ndio vile vichwa 10 vilivyoonekana juu ya yule mnyama. Katika sura ya 2 tuliona jiwe lisilochongwa kwa mikono ya wanadamu. Katika sura ya 7 ndio tunamuita ni mzee wa siku ambaye ni Yesu Kristo atakapotawala miaka 1000. Baada ya maneno haya nikushukuru, niseme Mungu akubariki na nikutangazie masomo yetu ya chuo. Masomo yetu ya chuo tunafundisha kwa kiwango cha cheti, kiwango cha diploma na kiwango cha degree.
Cheti, certificate na diploma unaweza kusoma hata online, lakini kiwango cha degree ni kukaribisha. Unapenda kusoma kwa Kiingereza au unapenda kusoma kwa Kiswahili, masomo ya degree karibu sana. Masomo ya cheti na diploma ni kwa Kiswahili tu, kwa Kiswahili peke yake. Najua watu wengi, nimejaribu kutangaza kufundisha kwa Kiingereza, sijapata watu wa Kiingereza, lakini unaweza kusoma kwa Kiswahili peke yake. Karibu sana, karibu. Ni katika chuo chetu cha Dar es Salaam School of Theology hapa Dar es Salaam, na anayekuletea masomo haya na mafundisho haya ya chuo cha Biblia ni mtumishi mwenzako Askofu Dr. Fredrick Simon, nikiwa hapa Tegeta jijini Dar es Salaam, Tanzania. Lakini pia nimeandika vitabu mbalimbali, sina muda wa kuvielezea sasa, lakini nimeandika vitabu vingi tu. Unaweza ukajipatia nakala zako kadhaa ukaongeza ujuzi. Kusoma vitabu ni kitu cha maana. Unaona, Paulo alimwandikia Timotheo, anamwambia hata nitakapokuja fanya bidii katika kusoma. Katika Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13, Paulo alimwandikia Timotheo namna ile, nawe fanya bidii katika kusoma ili kuboresha utumishi wako. Karibu sana, jiunge kwenye chuo chetu, hutojuta unapojiunga kwenye chuo chetu. Ukitaka kusoma degree kwa Kiingereza au kwa Kiswahili, tuwasiliane tu. Utakuwa unakuja darasani kwa muda mfupi, unaendelea na majukumu yako ya kila siku. Mungu akubariki. Ukitaka kuwasiliana na mimi kwa WhatsApp au kwa kupiga simu moja kwa moja, tumia alama ya kujumlisha 255 ambayo ni kodi namba ya Tanzania. Wale mlioko Tanzania, anza na 0 badala ya 255. Alafu endelea na 629 891, alafu 808. 0629891808. Utanipata kwa WhatsApp. Hata ukitaka kunipigia nipigie. Namba yangu nyingine ni 0755911332. Mungu akubariki na karibu tena kwenye madarasa yetu, mafunzo ya Biblia. Shalom, shalom.